Bwana Yesu Kristo nasifiwe. Ninakusalimu popote pale ulipo mtazamaji wangu ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na nje ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hii ni sauti ya PASTOR KYABASHASA kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Leo tunaendelea na kipindi chetu kinachojulikana kama Ijue Kweli na hiyo kweli itakuweka huru. Na katika kipindi hiki tunaendelea na somo ambalo linasema linahusiana na Bibliology. Bibliology au bibliolojia. Bibliology ni somo ambalo linahusiana na historia ya Biblia, asili yake, upokeaji wake, uandishi wake, utunzaji wake, vita yake, usambazaji wake na matokeo yake katika maisha ya watu walioamini hiyo Biblia. Kwa hiyo hii ni sehemu ya pili. Tafadhali ili kupata package kamili, tafuta sehemu ya kwanza na Mungu atakubariki. Tuliangalia sehemu ya kwanza kwenye hili somo kuhusiana na habari ya uandishi wa asili yake, tuliona na jinsi ambavyo kwamba ilikuwa ni asili ya Mungu, na pia tukajibu swali ambalo limekuwa linaulizwa mara kwa mara na wale wanaohusu kuhusu Biblia, hasa upande wa Uislamu. Wao wanauliza kwamba Biblia kama ni kitabu cha Mungu alipokea mtume gani? Na majibu yalitoka vizuri tu ya kwamba Biblia ni kitabu ambacho hakuna mtume aliyepokea kama mtume mmoja tu. Kwa nini? Kwa sababu unapoongelea neno Biblia ni neno ambalo limetolewa kwenye neno la Kigiriki ambalo linajulikana kama Biblos. Na kwa Kigiriki unaposema Biblos ukiwa na maana ya vitabu. Kwa hiyo tunaposema Biblia tuna maana vitabu vingi, yaani ni vitabu vingi vya Mungu vikiwa vimeunganishwa pamoja. Kwa hiyo hapakuwa na haja ya vile vitabu kuvitenganisha, maana vitabu vyote vilipokelewa na manabii wa aina mbalimbali, na kila nabii aliyekipokea na kuandika kile kitabu alijitambulisha mwenyewe mwanzoni mwa kile kitabu. Hapo manabii kina Isaya, kina Ezekieli, kina Danieli, Musa, Daudi, kina Sulemani, akina Samueli na kina Malaki na wengine wote kama mnavyojua wako 66 kwenye 39 kwenye Agano la Kale, na kwenye Agano Jipya wapo waandishi takriban kama 10 hivi. Kwa hiyo tukaona hivyo kwamba kwa Biblia haina mpokezi mmoja kwamba huyu ndiye aliyepokea kwa sababu ni kitabu kimoja ambacho kimeandikwa na mtu mmoja. Hapana, unavyoongelea Biblia kwa maana Biblos ni mkusanyiko wa vitabu vingi, vitabu vya Mungu vilivyokusanywa pamoja, na vilikusanywa pamoja kwa lengo na nia ya kuleta wepesi wa ubebaji na usomaji. Sasa wewe fikiria mtazamaji wangu, vitabu viko 66 hivi, kama kila kitabu kingewekwa peke yake, haya ungebebaje huo mzigo wote? Ingekubidi tafute mkokoteni sasa. Lakini kwa hekima ya Roho Mtakatifu vikaunganishwa pamoja, vikafungwa eneo moja, wakavibinding sehemu moja. Kwa hiyo baada ya kubinding sehemu moja vikaitwa kwa Kigiriki Biblos, Kiswahili tukasema Biblia, tukiwa na maana ya vitabu vingi vya Mungu, vitabu vingi vya Mungu vilivyounganishwa pamoja. Kwa hiyo Biblia haina mtume mmoja, ni mitume wengi walioandika Biblia hii. Kwa hiyo baada ya kujibu swali tuliendelea, na hapa naomba niendelee sehemu nyingine ya pili. Tuliangalia asili yake, sasa tuangalie upokeaji wake na uandishi wake, yani upokeaji wake wa jinsi gani Biblia ilipokelewa, na tuangalie pia uandishi wake jinsi ilivyoandikwa. Niliongelea sehemu ya kwanza kidogo tu, nikasema nitakuja kuzama zaidi kwenye kipengele cha kuangalia uandishi wa Biblia jinsi ambavyo imeandikwa. Kwa hiyo Biblia sehemu hii ya upokeaji wake, revelation and inspiration, revelation and inspiration, kwa maana ya upokeaji wake. Tunapoongelea upokeaji wake, yani neno la Mungu hili lilipokelewaje? Maneno ya Mungu yalipokelewaje baada ya kuandikwa kwenye vitabu yakakaa pale. Sasa yalipokelewaje? Je, yalishuka kama mvua? Maana kwa upande wa Waislamu wanaamini kwamba Qur'ani ilishuka tu, lakini je, Biblia nayo ilishuka tu kama mvua? Maneno yalikuwa yanashuka tu, au walikuwa wanaokota sehemu wanajiandikia, au walikuwa wanakuta imeandikwa huko sehemu wanabeba na kwenda kusoma? Jibu ni kwamba Biblia jinsi ilivyopokelewa, upokeaji Biblia ni jinsi wanadamu walivyopokea ujumbe wa Mungu. Biblia ikuandikwa na mawazo ya wanadamu, bali Mungu mwenyewe aliwahamasisha, aliwavuvia wale waandishi. Biblia ikuandikwa kwa mawazo ya kibinadamu, bali Mungu aliwavuvia wale waandishi, aliwapa uwezo na nguvu. Tulisoma tukaangalia kwenye Petro wa pili sura ile ya kwanza na mstari wa 20 hadi 21. Sasa Biblia jinsi ilivyopokelewa ni hivi. Mungu alishaweka utaratibu wa namna ya kupeleka ujumbe wake kwa wale watu aliowateua, kwa maana mitume na manabii.
Alishaweka utaratibu wa namna ya kuongea na wao. Tusome kwenye kitabu kile cha Hesabu sura yake ya 12 na ule mstari wa 6 tuweze kuona jinsi ambavyo Mungu aliweka utaratibu wa namna ya kupeleka ujumbe wake kwa wateule wake aliowateua, kwa maana mitume na manabii. Aliweka utaratibu na kanuni kwenye Hesabu 12 ule mstari wake wa 6 unasema hivi: Kisha akawaambia, sikilizeni basi maneno yangu, akiwako nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake kwa maono, nitasema naye kwa ndoto. Sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa, yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote, kwake nitanena naye, nitanena mdomo kwa mdomo, maana waziwazi, wala si kwa mafumbo, na umbo la Bwana yeye ataliona. Kwa tunaona tayari kwenye Biblia Mungu aliweka utaratibu kwamba wale aliowachagua waandike ujumbe wake, alisema atajifunua kwao kwa njia kuu tatu. Njia ya kwanza ni kwa maono, njia ya pili kwa ndoto, na njia ya tatu ni kwa sauti. Ila akasema kwa Nabii Musa ndiye alimpa favor kwamba yeye atakuwa anaongea naye face to face, uso kwa uso, ila kwa manabii wengine wote atakuwa anaongea nao kwa njia tatu: njia ya maono, ndoto au kwa njia ya sauti. Kwa hivyo hivyo ndivyo upokezi wa Biblia ulivyokuwa kwa wale mitume ambao Mungu aliwachagua. Walipokea maneno yake na wakaiandika kupitia maelekezo ya Mungu. Aliwaelekeza ima kupitia ndoto au maono. Tunapoongelea maono ni kuonyeshwa kama skrini kubwa imewekwa hivi, ni kama unaangalia video, ndio maana ya maono. Lakini pia ndoto ni kuonyeshwa, unaambiwa, unaelekezwa kwa njia ya ndoto. Lakini kwa sauti ni kwamba sauti inasema moja kwa moja direct kwamba mimi ni Bwana, nimekutokea na nimekuambia uandike ujumbe wangu 1 2 3. Hivi ndivyo Biblia ilivyopokelewa kwa watu, na Mungu aliwaagiza au aliyopokea waweze kuandika. Kwa Biblia iliandikwa na waandishi wapatao 40, na wale waandishi hao waliopatao 40 waliishi kwa miaka, maeneo na nyakati tofauti. Biblia iliandikwa katika maeneo mbalimbali, iliandikwa kwenye mabara matatu. Biblia iliandikiwa Asia, iliandikiwa Ulaya na Afrika. Huko kote Mungu alikuwa na mitume wake ambao waliishi huko na waliandika. Kwa hiyo Mungu aliwachagua. Tunaangalia sasa, tumeona upokezi wake ulivyokuwa, yaani watu jinsi ambavyo walikuwa wanapokea ujumbe wa Mungu. Mungu aliweka utaratibu huo jinsi ambavyo atakuwa anapokea ujumbe wake kwa ndoto, kwa maono au kwa sauti. Sasa tunakuja kuangalia jinsi ambavyo iliandikwa Biblia hii. Tunaangalia jinsi ambavyo iliandikwa. Sasa iliandikwa andikwaje baada ya kupokea ule ujumbe? Nini kilifata? Nini kilifata baada ya kupokea ule ujumbe kwa njia ya maono au ndoto au sauti? Nini kilifata? Je, ujumbe uliishia hapo au Mungu aliwaelekeza wafanye nini? Tutaangalia maandiko muda si mrefu. Mungu aliwaelekeza waandike ule ujumbe wake ili uwe kumbukumbu kwa vizazi vyote. Biblia iliandikwa na waandishi wapatao 40, na wale waandishi ambao Mungu aliwachagua kutoka kwenye jamii ya watu wenye rika mbalimbali na wenye shughuli mbalimbali. Kuna ambao walikuwa ni madaktari, wengine wakulima, wengine wafugaji, wengine walikuwa ni wafanyabiashara, au wengine walikuwa ni wafalme. Mungu aliwachagua kwa jinsi alivyoona inafaa na akawapa kazi ya utume kwenda kufanya kazi yake aliyokuwa amekusudia. Kwa hivyo Biblia iliandikwa, jumla ya Biblia mpaka inakamilika, vitabu vyote 66 ni kwa muda wa miaka 1500. Kwa hiyo ilikuwa ni mchakato kidogo mrefu ambao Mungu alikuwa anaenda na vizazi hatua kwa hatua, anawapa maelekezo vizazi kwa vizazi, hatua kwa hatua, na baadaye baada ya miaka 1500 ndipo Biblia nzima ikakamilika, vitabu 66. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyokuwa. Lakini Biblia iliandikwa katika lugha tatu. Iliandikwa kwa lugha tatu, iliandikwa kwa Kigiriki, iliandikwa kwa Kiebrania, iliandikwa na kwa Kiaramu. Kiaramu kiliandika vitabu maeneo machache sana, mfano kitabu cha Danieli sura ya 2 mstari wa 4 hadi wa 7, na sura 28 kitabu cha Danieli mstari wa 28, sura ya 7 mstari wa 28, yaani kuanzia Danieli sura ya 2 kuanzia mstari wa 4 hadi sura ya 7 mstari wa 28. Hizo sura ziliandikwa kwa lugha ya Kiaramu. Lakini pia kitabu cha Ezra sura ya 4 ule mstari sura ya 4 ule mstari wa 8 hadi sura ya 6 mstari wa 18. Hizi ni sehemu chache ambazo ziliandikwa kwa lugha ya Kiaramu, na ni lugha iliyokuwa inaongelewa sana Babeli, na wakati Danieli ama Ezra walikuwa Babeli, kwa hiyo wakaandika kwa lugha ambazo zilikuwa za mazingira hayo.
Lakini sehemu kubwa sana Biblia hasa Agano la Kale iliandikwa katika lugha ya Kiebrania. Agano Jipya waliandika kutumia lugha ya Kigiriki cha Koine. Tunapoongelea Kigiriki cha Koine, ni Kigiriki ambacho kilikuwepo ulimwengu wakati ule. Kigiriki ambacho kilikuwa kinaongelewa ndio ilikuwa lugha iliyokuwa inaongelewa ya dunia wakati ule Agano Jipya linaandikwa. Kwa hiyo tunapoona hizo vitabu, na sasa tuangalie kwamba Biblia hii Mungu aliwaagiza. Unajua Biblia uzuri wake ni kwamba ni kitabu ambacho waliokiandika waliongozwa na kuvuviwa na Roho Mtakatifu. Hawakujiandikia tu, waliandika kwa mwongozo wa uvuvio wa Roho Mtakatifu. Na Agano la Kale Mungu aliwaongoza na kuwaelekeza waandike. Ni kweli waliandika kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Hebu tusome kwenye kitabu kile cha Petro wa kwanza, Petro wa pili, ile sura yake ya kwanza mstari wa 20 hadi 21. Nitahitaji hapa tuweze kusoma kabisa. Inasema hivi: mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu. Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa Biblia iko wazi kwamba wanadamu waliandika maneno ambayo waliongozwa na Mungu. Na waandishi waliandika kutumia lugha zao, uzoefu wao wa kiuandishi, walikuwa wanajua kusoma na kuandika, walitumia lugha za mazingira yao, lakini mchakato mzima ulikuwa chini ya udhibiti na uongozi wa Roho Mtakatifu. Narudia hapo, waandishi waliandika kutumia lugha zao, desturi na mila zao na mazingira yao na misemo yao, waliandika waandishi wa Biblia, lakini mchakato mzima haukuongozwa na elimu zao wala akili zao, bali uliongozwa na Roho Mtakatifu. Tumesoma kwenye Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 20 21 ya kwamba wale wote walioandika walikuwa chini ya control ya Roho Mtakatifu, ndiye aliyewaongoza wakaandika vitabu mbalimbali ambavyo baadaye vilikusanywa, vitabu vya Mungu vilivyoandikwa na manabii mbalimbali. Isaya aliandika kitabu chake, Yeremia aliandika, Ezekieli, Danieli, Malaki, Habakuki, akina Nahumu, Daudi aliandika, Musa waliandika, kina Samueli waliandika, kina Sulemani, yani wote waliandika 39 kwenye Agano la Kale, na Agano Jipya wakaandika vitabu 27. Kwa hiyo vikakusanywa pamoja kwenye eneo moja, wakafanya binding sehemu moja. Kwa hiyo kwa nini vilifanya binding sehemu moja? Kwanza vyote vilikuwa vinaongelea ujumbe mmoja, ujumbe unaohusu ukombozi. Vyote vilikuwa vinaongelea ujumbe mmoja unaohusu ukombozi. Na cha ajabu, waandishi hao waliandika kitabu hiki bila kujuana wala kuishi eneo moja. Hawakujuana wala hawakuishi eneo moja, lakini cha ajabu wote waliandika ujumbe wa aina moja, ukombozi. Na manabii wote 39 kwenye Agano la Kale walimtabiri Yesu. Hakuna nabii ambaye aliandika bila kumtabiri Yesu. Wote manabii 39, wote waandishi katika vitabu 39 vya Agano la Kale wote walimtabiri Yesu, wanaongelea ukombozi, ukombozi, ukombozi. Yaani Biblia ina umoja wa ajabu sana. Wewe mtazamaji wangu, fikiria kitabu ambacho kimeandikwa kwa muda wa miaka 1500, mabara tofauti, waandishi waliishi miaka na maeneo tofauti, hawakujuana, hawakuwahi kuonana, na wala hakuna nabii ambaye aliwahi kusoma kitabu cha mwenzie kwamba nimekisoma, nimetazamia hapa, hebu niendelee mawazo yake. Hakuna, hakuna. Lakini kwa sababu gani? Waliongozwa na Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu. Kwa Roho wa Mungu aliyemuongoza Isaya ndiye aliyemuongoza Yeremia, Roho wa Mungu aliyemuongoza Danieli ndiye aliyemuongoza Ezekieli. Kwa hiyo kumbuka, vitabu vingine vyote nje na Biblia chanzo chake ni wanadamu, shetani au mapepo. Ndio vyanzo vya vitabu hivyo nje ya Biblia. Yaani vitabu vyote unavyovijua chini ya jua duniani nje ya Biblia, chanzo chake wanadamu, shetani au mapepo, na ndio maana vina makosa mengi na vina upotoshaji mkubwa sana. Lakini Biblia iliongozwa na Roho wa Mungu. Tunapoongelea Roho Mtakatifu ambaye ni Roho wa Mungu, maana yake lugha nyepesi ni Mungu mwenyewe ndiye aliyekuwa anadhibiti wale watu waweze kuandika vile vitu. Lakini pia Mungu ndiye aliyewaelekeza waandike hivi vitu. Hebu tusome kwenye maandiko, tuanzie kitabu cha Mwanzo tuone jinsi ambavyo Mungu alielekeza kitabu cha Kutoka. Mungu alielekeza waandike na Musa aliandika. Tunaposoma kwenye kitabu kile cha Kutoka, niweze kuangalia maandiko yote haya. Kitabu cha Kutoka 24:4, Tuone Musa aliandika. Mungu, yani hao waandishi wote Mungu aliwaelekeza waandike haya mambo ambayo amewaagiza. Mungu aliwaelekeza andikeni iwe kumbukumbu, na wakaandika. Mungu pekee alikuwa anawaelekeza, wala sio mwanadamu. Tukisoma ile Kutoka sura 24 mstari wa 4 kwa mfano, nasema hivi: basi Musa akayaandika maneno yote ya Bwana akaondoka. Basi Musa akayaandika maneno yote ya Bwana akaondoka asubuhi na mapema, akajenga madhabahu chini ya mlima na nguzo 12 kwa hesabu ya makabila 12 ya Israeli. Kwa hivyo muona Mungu alipompa maelekezo Musa, maana Musa aliongea na Mungu ali mara tatu mara nne. Kila alipokuwa anakuja Musa alikuwa anaandika haya maneno, na kwa nini alikuwa anaandika? Mungu ndiye aliyemwagiza aandike ili iwe kumbukumbu ya maneno haya ya Mungu, ili vizazi na vizazi waje wayasome. Tukisoma kwenye kitabu hicho cha Kutoka 31:18, hebu tuone. Mungu mwenyewe pia ndiye mwandishi wa kwanza. Mtazamaji wangu, Mungu mwenyewe ndiye mwandishi wa kwanza aliyeandika Biblia. Yeye ndiye mwandishi wa kwanza 30, kitabu cha 31:18. Tukisoma kitabu kile cha Kutoka 31:18 na 32:5, 5, 32 15 16. Hebu nisome, nasema hivi: hapo Bwana alipokuwa amekwisha zungumza na Musa katika mlima Sinai, akampa hizo mbao mbili za ushuhuda, mbao mbili za mawe zilizoandikwa kwa kidole cha Mungu mwenyewe. Kwa hiyo tunaona zile mbao mbili za kwanza, amri 10 za kwanza, mwandishi hakuwa mwanadamu, bali alikuwa ni Mungu mwenyewe. Aliandika yeye kwa mkono wake wa kimungu, kisha akampa Musa zile mbao mbili. Na tukienda 32:15 16 inazidi kuthibitisha hilo, inasema hivi: basi Musa akageuka akashuka katika mlima na zile mbao mbili za mawe mikononi mwake, mbao zilizoandikwa pande zote mbili, upande huu na upande huu ziliandikwa. Na zile mbao zilikuwa kazi ya Mungu, nayo maandiko yalikuwa maandiko ya Mungu yaliyochorwa katika zile mbao. Kwa hiyo unaona maandiko yanavyosema kwamba zile mbao za mawe za kwanza mwandishi alikuwa ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo unaona Biblia iliandikwa na waandishi 40. Wanadamu walikuwa ni 39, lakini Mungu alikuwa ni wa 40. Yeye ndiye mzinduzi wa kuandika kwa mkono wake wa kimungu. Mungu hana mkono kama wa kwetu uliokuwa nao, bali ana mkono wake wa kimungu. Aliandika akampa Musa zile mbao zimeandikwa kwa mkono wake. Ndivyo maandiko yanavyosema kwenye Kutoka 31:18 na Kutoka 32:15 hadi 16. Lakini pia Mungu ilibidi awaagize waandike hawa watu, Kumbukumbu 34:27 Kutoka hiyo hiyo, Mungu ilibidi awaagize waandike haya maneno. Nasema hivi Kutoka 34:27, Bwana akamwambia Musa, andika maneno haya, kwa kuwa mimi nimefanya agano nawe na pamoja na Israeli kwa mujibu wa maneno haya. Mungu anamwambia andika maneno haya, anamwambia Musa andika maneno haya kwa sababu nimefanya agano na wana wa Israeli. Kwa hiyo manabii wote walipokuwa wanaandika ndani ya Biblia hawakuandika kwa akili zao wala kujituma wenyewe, bali ni Mungu aliyowaelekeza waandike yale maneno kwenye vitabu ili iwe ni ukumbusho kwa vizazi vijavyo. Biblia haikuandikwa na mwanadamu wala mawazo ya mwanadamu, ni kitabu pekee ambacho Mungu aliruhusu kukiandika moja kwa moja. Lakini pia tunaposoma kwenye hata Kumbukumbu la Torati, ukisoma 31:9 hadi 13 inaeleza vizuri kwamba Musa akaiandika Torati hii, kisha aliwakabidhi wale wazee, wakati Mungu alishamwambia Musa, unakufa sasa, yatosha kazi yako, njoo mbinguni. Akaandika kisha akawakabidhi wale wazee na Joshua akiwepo, ili iwe ni kumbukumbu kwa vizazi vinavyokuja, visome sheria na amri za Mungu ambavyo zinatakiwa kufuatwa. Lakini pia tukisoma kwenye kitabu cha Isaya, tuone Isaya sura ya 8 Mungu alivyokuwa anaagiza sasa waandike. Tuone kitabu cha Isaya ile sura ya 8 Mungu aliagiza nini? Isaya sura ya 8 ule mstari wa kwanza tukisoma nasema hivi: Bwana akaniambia ujipatie ubao mkubwa ukaandike juu yake kwa hati ya kawaida kwa Mahershalalhashbaz. Kwa Mungu anamwambia Isaya atafute ubao aandike, aweke kumbukumbu. Kwa unaweza ukaona maneno ya Mungu ndani ya Biblia ni maagizo ya Mungu mwenyewe ambaye alikuwa anawaagiza manabii wake waandike. Hawakujiandikia kwa mawazo yao wala kwa akili yao. Biblia ndio kitabu pekee ambacho Mungu anasema na kuagiza watu waandike, na watu wanaandika, Mungu anawaelekeza na Mungu ana control uandishi wao. Ni Biblia pekee yake. Vitabu vingine vyote viliandikwa kwa maelekezo ya wanadamu, shetani au mapepo, lakini Biblia peke yake Ndio kitabu ambacho Mungu alikuwa na control, anaelekeza wale waandishi wa kile kitabu. Lakini pia tukisoma kwenye Isaya hiyo hiyo 30 mstari wa 8, bado Mungu alimwambia kitu Isaya. Anasema hivi: haya, nenda sasa, andika neno hili katika kibao mbele ya macho yao, lichore katika kitabu, ili liwe kwa ajili ya majira yatakayokuja, kwa ushuhuda hata milele. Kwa Mungu anamwambia andika kwenye kitabu, andika vizuri, weka vizuri Isaya, ili iwe kumbukumbu ya vizazi vijavyo milele. Kwa Biblia ndio kitabu pekee ambacho Mungu alikuwa anawaelekeza manabii na mitume waweze kuandika ujumbe wake. Lakini pia tukisoma kwenye kitabu kile cha Yeremia 32, Yeremia 32 na 36:2, tutaona pia Mungu nako anaagiza kitabu kile kiandikwe. Yeremia, nikisoma Yeremia 32 inasema hivi: Bwana Mungu wa Israeli asema hivi ya kwamba uyaandike kitabuni maneno haya yote niliyokuambia. Kwa namuona Mungu anamuuliza nabii Yeremia kwamba andika maneno haya yote niliyokuagiza leo. Hiyo nimekuwa mifano michache katika mingi ambayo Mungu alihusika kuwaelekeza waweze kuandika maneno yake. Lakini Yeremia vile vile 36:2 inasema, twaa gombo la kitabu, twaa gombo la kitabu ukaandike ndani yake maneno yote niliyokuambia juu ya Israeli na juu ya Yuda na juu ya mataifa yote, tangu siku ile niliponena nawe, tangu siku za Yosia hata siku hii ya leo. Kwa Mungu alimwambia Yeremia andike, twaa gombo uandike. Gombo ni kitabu, ilikuwa ni ngozi zile ambazo walikuwa wanaziandikia, ngozi za ukunjua zile, anaandika. Kwa hiyo kwa Biblia ni maelekezo ya Mungu kuandika kitabu chake, wala si mawazo ya mwanadamu hata kidogo. Vitabu vingine vyote walioelekeza wanadamu, mapepo au shetani mwenyewe, lakini Biblia aliyekuwa anaelekeza na control namna ya kuandika ni Mungu mwenyewe. Maandiko yako wazi kabisa. Lakini pia tukisoma kwenye Habakuki 2:2, Habakuki 2:2, nayo inasema hivi, Habakuki 2:2, Bwana akanijibu akasema, iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji. Bado Mungu anamwekea mkazo manabii wake. Tunamuona huyu Habakuki anaambia, andika hii njozi ya maono ambayo nimekuelekeza, andika vizuri sana ili iwe kumbukumbu ya vizazi vijavyo. Kwa hiyo Biblia ni kitabu ambacho Mungu ndiye aliyekuwa anaelekeza wale waandishi waandike nini. Lakini pia tukisoma kwenye Rumi 15:4 inaweka mkazo na kuonyesha umuhimu wa kuandika. Kwa nini Mungu aliagiza waandike? Rumi 15:4 inatuelekeza vizuri sana, inasema hivi kwa kuwa yote yaliyotangulia kuandikwa yaliandikwa ili kutufundisha sisi, ili kwa sabuni na faraja ya maandiko tupate kuwa na tumaini. Kwamba yaliyotangulia kuandikwa yaliandikwa ili kutufundisha sisi, kwamba kwa zaburi na faraja tuwe na tumaini katika maandiko. Kwa ndio maana Mungu aliamua kuandika maandiko ndani ya Biblia ili iwe kumbukumbu kwa vizazi vijavyo, watakapokuwa wanayasoma waweze kujua Mungu anataka nini, Mungu anaelekeza nini. Ndio maana Mungu aliagiza Biblia iandikwe. Kwa hiyo mtazamaji wangu, Biblia aliyeamuru iandikwe ni Mungu mwenyewe, wala haikuandikwa kwa akili ya watu. Uvuvio, inspiration, waandishi waliandika kwa lugha zao, mitindo yao, uzoefu wao, lakini Roho Mtakatifu aliongoza mchakato mzima wa kuandika hiyo Biblia. Hii inamaanisha maandiko yote ni pumzi ya Mungu, yaani yana mamlaka ya kimungu, kwa sababu aliyeongoza uandishi wa Biblia, maana yake ni kwamba maandiko yote ndani ya Biblia yana mamlaka ya kimungu, authority of God, yana authority from God. Kwa nini? Kwa sababu Mungu mwenyewe ndiye aliyeagiza waandishi waandike na akasimamia ule mchakato. Akwambie sasa andika, Yeremia kaa pembeni. Aliachana control, anaelekeza vizuri hatua kwa hatua, na vile vitu vinaandikwa mpaka Mungu anaridhika mwenyewe kwamba alichokuambia uandike ndivyo kilivyo. Haya ndio maandiko ambayo tumeona akisema hivyo. Kwa hivyo Biblia pia ina mgawanyiko. Biblia imegawanywa katika makundi makuu mawili. Kuna kundi la kwanza ni Agano la Kale, ambalo Agano la Kale lina vitabu 39, na kundi la pili ni Agano Jipya ambalo lina vitabu 27. Kwa hiyo tutakuja sasa kwenye somo lifuatalo, tutakuja kuangalia mgawanyo vizuri sana wa haya makundi ya vitabu, kwamba Agano la Kale na Agano Jipya. Lile Biblia nzima ina makundi mawili ya vitabu.
Kundi la kwanza ni Agano la Kale, ambalo kundi hili ni vitabu vya manabii waliokuwa wanatabiri ujio wa Yesu Kristo. Nimekuambia Biblia nzima, ujumbe wa Biblia nzima ni mmoja tu. Biblia ina jumbe mbili. Biblia kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo ina ujumbe mmoja tu, ujumbe wa ukombozi. Narudia vizuri, Biblia haina maneno mengi wala maelekezo mengi. Biblia nzima kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo, vitabu vyote 66 vina ujumbe mmoja tu unaohusu ukombozi wa mwanadamu toka kwenye dhambi kumrudia Mungu baada ya lile anguko. Maana tulielezwa kwenye Mwanzo ile sura ya 6, tulielezwa anguko wa mwanadamu ilivyotokea. Mwanzo sura ya 3 ile tulielezwa jinsi anguko lilivyotokea, na ile 3:5 Mwanzo pale pale Mungu akaahidi ukombozi. Kwa hiyo kutoka pale Mwanzo sura ya 3 ile baada ya lile anguko, kutoka pale lugha ya Biblia ni moja, lugha ya Biblia ni moja, ujumbe ni mmoja tu unaohusu ukombozi wa mwanadamu kutoka kwenye dhambi na kuja kwenye uzima wa milele, yaani kuacha kumtumikia shetani na kumrudia Mungu kwa njia ya Yesu Kristo, kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo. Sasa Agano la Kale ilikuwa inaeleza kwamba atakaye kuja kurejesha heshima ya mwanadamu na kumtoa kwenye lile anguko aliloanguka la dhambi na kuteswa na shetani na vizazi vyake vyote, manabii alikuwa anatabiri kwamba Yesu Kristo atakapokuja yeye ndiye funga kazi, na ndio maana tunawaambia kwamba Yesu Kristo ndiye muhuri wa mwisho, ndiye muhuri wa mwisho wa mitume na manabii. Maana Yesu Kristo alikuwa zaidi ya nabii, alikuwa zaidi ya mtume, hilo liko somo lake. Kwa manabii wa Agano la Kale walitabiri kwamba ukombozi na urejesho na upatanisho wa mwanadamu aliyepotea kwenye dhambi utarejeshwa na Yesu Kristo atakapokuwa amekuja. Sasa Agano Jipya vitabu 27 ndio vinaelezea sasa Yesu ameshakuja, sasa ni jinsi gani mwanadamu amrudie Mungu kupitia Yesu Kristo. Ndio Agano Jipya inaeleza kwamba jamani, yaliyotabiriwa kwenye Agano la Kale tayari ametimia, Yesu ameshakuja. Namna ya kumrejea Mungu ni kupitia Yesu Kristo peke yake. Kwa unapomkataa Yesu maana umejikataa mwenyewe. Kwa hiyo mtazamaji wangu nikushukuru, tumeangalia mchakato mzima wa Biblia jinsi ilivyoandikwa, tumeona kwamba upokeaji wake jinsi ilivyopokelewa, tumeona kwamba ni Mungu aliongea nao wale watu kupitia ndoto, maono na sauti. Tumeona jinsi ilivyoandikwa Biblia kwamba ni waandishi 40 katika hao Mungu mwenyewe anahusika naye aliandika pia. Lakini pia tumeona manabii waliandika, hawakujiandikia wenyewe, bali Mungu aliwaagiza waandike yale maneno yake ili iweze kuwa kumbukumbu kwa vizazi vyote. Na pia tumeangalia Biblia kwamba Biblia, unapoongea neno Biblia au Biblos, una maana ya vitabu vingi vya Mungu vilivyounganishwa pamoja. Unapoongelea neno Biblia au Bible, una maana ya vitabu vingi vya Mungu vilivyounganishwa pamoja, walivibinding pamoja. Ndio maana vinaitwa Biblia, yani vitabu vingi vya Mungu vilivyounganishwa pamoja, vilivyopokelewa na manabii wa aina mbalimbali. Nimeeleza kwa nini viliunganishwa, ilikuwa ni hekima na busara kurahisisha ubebaji. Maana uwezekano wa kuvitenga vile vitabu, kila kitabu cha nabii peke yake, uwezekano ulikuwepo. Lakini fikiria vitabu vyote 66, kila kimoja kimeandikwa peke yake, ingekuwa usumbufu katika ubebaji. Lakini vikadhibitiwa pamoja chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu ili viweze kuleta wepesi wa usomaji wa vile vitabu. Kwa hiyo niseme tu Mungu akubariki mtazamaji wangu. Hii ni sauti ya Pastor Kyabashasa kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Hii ni sehemu yetu ya pili, tutaendelea mpaka sehemu ya mwisho. Kama una maswali au kama una maono, una maoni, una swali, una ushauri unahitaji kuuliza, naomba unicheki WhatsApp 0788 50 82, 0788 50 81 24. Hiyo namba yangu ya WhatsApp 0788 50 81 24. Namba yangu ya Voda, au unajua hivi vitu vinahitaji gharama na uendeshaji wake ni mkubwa, tunahitaji gharama na uendeshaji wa kifedha. Unaweza Mungu akigusa ukachangia kupitia sadaka yako kwenye namba ya 0769 97 69 67. Hii namba yangu ya Voda. Namba yangu ya Halotel ni 06 25 52 36 01. Jina linakuja Medad Angelo Kyabashasa. Mungu wa mbingu na nchi akubariki. Usikose kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Somo la Bibliology ni somo muhimu ambalo ukishalijua hutosumbuliwa tena na mtu kuhusu Biblia. Na tumeamua tulifunze somo hili baada ya kuona upotoshaji ni mkubwa na mashambulizi kupitia mitandao ni makubwa dhidi ya Biblia, na tukagundua kwamba Wakristo wengi pia hawana uelewa mzuri wa kuhusu Biblia, hata na baadhi ya wale wanaoshambulia Hawajui chochote kuhusu Biblia. Tukaona bora tuwasaidie kupitia somo hili. Mungu akubariki, nikutakie siku njema na baraka za Bwana. Amen.